Wenzetu katika Zilizobamba mitandaoni katika siku ya leo kuweza kuangazia hasa kitu gani ambacho kimejiri huko kwa wakati huu. Twende katika Zilizobamba ambapo tutaweza kuungana na mtu wetu hapa imradi kuweza kutujuza masuala mengi sana mazuri ambayo yameweza kujiri katika Zilizobamba. Kama kawaida hapa huwa tunasema dawati huwa ni lazima lilete stori zetu ambazo huwa tunazipitisha katika dawati.
Lizingatiwe. Tusubiri kuona dawati limezingatiwa.
Kwa hiyo dawati likiwa linazingatiwa ama dawati linasemaje? Mzee wa Mangula akiwa anakuja hapa kuna stori ambazo huwa anatuletea, kwa hiyo lazima tuwe tukaziangazie. Twende tukaziangazie sasa hivi katika Zilizobamba. Yes, kama ilivyokuwa kawaida, kama ilivyokuwa ada, ni wakati wa Abuu Yusuph kutupitisha katika Zilizobamba mitandaoni katika zile ambazo zimeshika hatamu na dawati limezichuja akasema hizi zinafaa kwenda viwanjani. Karibu sana Abuu Yusuph.
Leo tuna upendeleo kidogo.
Ndio.
Tutakaa AFCON lakini pia tutaangalia Championship nao inaendaje endaje, maana tumeisahau kidogo.
Sawa. Ndio.
Na wakati mnajadili ile hapa, mimi nataka nipigane. Kuna watu wanatajwa hapa, anatajwaje nani, Benjamin Sesko bana, nataka niingilie ugomvi.
Sawa.
Sawa. Tukianza na ukurasa wa TFF leo, jana wametuonyesha ama tuseme usiku wa kuamkia leo wametuonyesha kwamba mchezaji Kelvin John maarufu kama Mbappe kwa hapa Tanzania amewasili Misri na maandalizi ya fainali za AFCON kuungana na kikosi hicho, na kama ambavyo unamuona hapo na mabegi yake tayari kabisa. Karim Boy Manda anakuambia teka hiyo, teka la boli.
Chaza bei chini kabisa hapo anakwambia Mbappe mwandamizi.
Chazabela anakuambia Mbappe mwandamizi Bwiru finest.
Mzee wa kanzu.
Sawa.
Tathmini ya kanzu.
Uchambuzi wa kanzu.
Ana majina mengi mengi kikweli.
Yeah.
Kelvin John ameungana na wachezaji wenzake, lakini pia kwa kipekee CAF imetoa uteuzi mbalimbali kwa baadhi ya Watanzania ambao wataenda kuungana na timu zile ambazo zitahusika kwenye swala zima la maandalizi, lakini pia na kuhakikisha kwamba jambo la AFCON 2025 linakwenda. Sasa tutaangalia hapa baadhi ambao tayari wameweza kuteuliwa, lakini tukianza na ukurasa gani? Huu ukurasa wa TFF ambao unatuambia kuhusiana na Kizuguto amekula uteuzi naye. Shirikisho la mpira wa miguu CAF Afrika kwa maana limemteua meneja wa mashindano wa TFF Baraka Kizuguto kuwa mratibu ama general coordinator wa fainali za AFCON 2025. Hii kubwa sana.
Yeah, ni kweli.
Ni kubwa, ni mwendelezo. Aliteuliwa katika ile kusaka nafasi ya timu za Afrika ile sport na moja ile Congo DRC, Nigeria, yes, Gabon, naye alikuwepo katika kuwa miongoni mwa mratibu wa zile mechi.
Yes. Yeah. Miongoni mwa waratibu wale. Sawa, hapo umeona Watanzania wengine ambao wamejitokeza akiwepo mtozi wa viwanjani Gift Macha naye akimpongeza Baraka Kizuguto kwa uteuzi huo kutoka CAF.
Miongoni mwa
Tukitoka hapo pia tuangalie mwingine ambaye amekula uteuzi kutoka CAF ni Dr. Malfred Limbanga. Yeye atakuwa daktari katika kituo cha uwanja wa Marrakesh kwenye fainali za AFCON 2025. Hii nao nyingine kubwa.
Huyu ni daktari wa timu ya taifa.
daktari wa taifa.
Yeah, daktari wa timu ya taifa na sasa anakwenda kuhudumu kwenye AFCON 2025.
Yeah.
Sasa nilikuwa nawaza pale nikasema sijui itakuwaje. Nilikuwa nawaza badala kuona hiyo story. Nilikuwa nawaza kwamba itakuwaje sasa.
Itakuwaje kwa Taifa Stars?
Kwa timu ya taifa.
Yani wasaidizi wapo kwa sababu kuna timu ya watabibu.
Atakuwa na wasaidizi wengine wapo. Yeah.
Lakini ndio hivyo yani.
Mbona kaka kama unataka kufunga?
Mimi sijafunga.
Sema unawazia kwetu itakuwaje?
Unajua hii ni win-win
Mimi nimemuelewa.
Yeah, of
situation kwa
Mimi
course.
sababu kama ni mpaka CAF wanamtambua na wamempa iko cheo, ni dokta mkubwa ambaye uzoefu
nimemuelewa.
Ndio kubwa, yes.
wake unahitajika pia katika timu, kwa sababu timu itakuwa inafanya training,
Yeah.
Yeah.
dokta anahitajika sometime,
Anahitajika na atakuwa kwenye kituo kingine.
atakuwa kwenye kituo kingine.
Lakini si ndio experience?
Sawa.
Anaenda.
Umeelewa lakini?
Mimi nimekuelewa.
Yaani kama vile tulivyosema kwamba Bayona ashike kizibao, tumemwamini.
Uteuzi wa CAF.
Au kaka ndo wewe ile unatakiwa uende sasa Ismailia.
Uteuzi wa CAF haukuishia hapo.
Ha?
Uteuzi wa CAF ukaendelea pia. Sijui itakuwa imepitishwa na dawati. Haya. Shirikisho la mpira wa miguu CAF kwa mara nyingine likamteua ofisa wa bodi ya ligi kuu kwa maana TPLB Amina Hamza kwa ofisa wa huduma ya wageni wa itifaki yani VVIP, ama mambo ya protocol yale kwenye fainali za AFCON Morocco kwa 2025.
Vipi hapo hujaumizwa?
Amina Hamza.
Haujaumizwa na yeye kwamba huku wageni watapokelewa na nani?
Sio kuumizwa sasa. Bibi sio kuumizwa. Sasa huku si itifaki.
Kwani itifaki za TFF wana itifaki?
Sasa kule kwenye itifaki kule, itifaki ya uratibu wa Tanzania Taifa Stars mara nyingi anakuwepo alikuwa meneja Dani Msangi.
Meneja. Lakini sasa huu ni upande wa CAF.
Huu ni kwa upande mwingine wa CAF. Ilikuwa na mjibu kwamba tofauti ya Dr.
Yeah.
Manfred na madamu hapo.
Haya sawa, tuendelee.
Abu,
Tuendelee Abu, tuendelee.
Hapo. Amenielewa hicho.
kabla hujaendelea kwanza.
Tuendelee Abu.
Bayona na jambo.
Tuendelee.
Bayona ni kumkabidhi kikoti tu.
Huyu
Twende.
Abu, uteuzi ndo umeisha.
Sawa. Uteuzi umeisha tu.
Mimi sipo kweli hapo.
Wao wanataka turudie kwanza.
Nilikuwa nasikilizia labda naweza
Turudi kwenye uteuzi tena
Bayona kutoka
nikawepo.
au hajaona vizuri?
Saranga upate uteuzi.
Nilikuwa nasikilizia.
Tuendelee.
Sawa, championship ama ligi ile zamani tukaita daraja la kwanza, kwa sasa championship, na huu ndo msimamo wenyewe baada ya michezo ya jana. Ken Gold, Transit miongoni mwa timu ambazo zilipata matokeo jana. Na tukitoka hapo pia tuangalie mechi za leo za championship ambazo tunatarajia kuziona. Ligi na yenyewe mapamba moto kwelikweli. Kagera Sugar unaona anapambana kurudi naye.
Na hapo katika hapo msimamo hapo, Geita inaongozwa na Zuberi Katwila,
Yeah.
Kagera Juma Kaseja, yeah.
Kagera Juma Kaseja, Transit inaongozwa na Shadrack Nsajigwa.
Na ya Shadrack Nsajigwa, yeah.
Mbuni wako pale na wenyewe hawako mbali.
Stendi kacheza playoff msimu uliopita.
Stand ya
Hali yake
Yupo nafasi ya
playoff.
mbovu ya.
13.
Mambo yamekuwa magumu kidogo.
Mambo magumu kwake.
Sawa, tuangalie mechi za leo ambazo ni Kagera dhidi ya TMA, moja kati ya timu ambazo zinapambania ubingwa msimu huu mpaka sasa tunaweza tukasema hivyo.
Yes.
Mechi itakuwa Kaitaba. Mbuni wenyewe watakaribisha Geita Gold, alafu B19 watakuwa na Big Man.
Mechi sana hiyo.
Husang wenyewe watacheza na Mbeya Kwanza katika dimba la Amani Stadium huko Njombe. Ndio mechi za leo hizo championship, na tukiwa tunafunga hivyo. Bayona pambana, uteuzi bado unaendelea.
Bado unaendelea. Nilikuwa naona unaenda afu sitaje.
Hamna kumteua huyu bwana Abu, hamna kumteua bwana Abu.
Abu dawati hajaacha.
Wewe
Kama mjaona ya
Kwa nini
tu
dawati,
siteuliwe?
hamna kumteua huyu.
Mbona ananishusha?
Abu dawati hujaona?
Abu,
dawati
Hujaziona zingine?
tumepitisha dawati pale.
Ndio nasema dawati hujapitisha zingine.
Ipo moja tu hapo imepita ya dawati.
Ukiachana na hiyo kuna moja watu wanataka kupigana sasa hivi.
Nimeiona.
Mameneja wa habari wanataka kupigana. Tuwalete kwenye vitasa.
Tuwalete.
Abu mbona katuachia?
Nimeiona sasa. Tutaileta.
Kuna mtu kapigwa KO kailala chini.
Nilikuwa naiangalia. Nilikuwa naiangalia
Hashimu Ibwe naye bana anamtaka mtu.
Mpaka mtu.
Nilikuwa naiangalia nikasema hawa watu, hebu ngoja tuangalie Jumatatu, mpaka Jumatatu itakuwaje?
Tuwapandishe kama Nkane na nanilia na Kibwana.
Na Kibwana
Mizimu inataka damu.
Mpaka Jumatatu itakuwaje?
Wengine
mizimu inataka damu.
mizimu inataka damu. Tujue Alikamwe, Ahmed Ally, Hashimu Ibwe. Je.
Hashimu anatafuta mtu. Ahmed tayari kashatangaza kwamba anayejiona kwamba sasa hivi tuizime, anakuambia masimango amezidi sasa tuzime masimango.
Yuko.
Sawa, shukrani sana Abuu Yusuph, lakini pia shukrani sana Sharifu Bayona pamoja na Ayubu Hinjo, lakini bila kusahau pia shukrani kwa Aidan Mlimila alikuwepo hapa pamoja na wachambuzi wangu wengine pia alikuwepo Rashid Don Hamis the Heavyweight Pandit, lakini pia alikuwepo na Idi Nonga mzee wa watu wamekasirika. Mimi naitwa Saidi Salim Msumi ama Kaka Saidi. Shukrani sana kwa director wetu Salim Super Mlege, lakini bila kusahau watozi wetu Gifti, Alex Macha, Ebe Junior, lakini pia Rukaya binti Mbugita pia na nyewe walihusika na timu zote, watu wote wakina Michael Hyera, Adriano James, Anangisie, wote timu nzima, lakini bila kusahau nikisipomtaja hapa Ike the Host pamoja na Alhaji Kadozo kufanikisha mambo kwenda sawa bin Sabia. Tukutane Jumatatu ilikuwa tamu zaidi katika Viwanjani ambayo tutagusia mameneja ya habari. Tuwaone vitasani. Bye.